Eh? Ah, kaka vipi?
Fresh.
Karibu, karibu, karibu. Kwema kabisa.
Fresh. Kunyoa shilingi ngapi?
Kunyoa 3,000 kawaida na black 5,000. 5,000.
Toa nywele zote na kuweka na super black.
Oh no! Sijaelewa. Yaani nitoe hizi nywele zote afu nikuweke super black. Nikitoa hizi zote na nikaweka super black. Hapa sasa nikitoa zote unakuwa na kipara.
Babu, kwani kichwa changu chako.
Haya.
Nanga ni mtu fulani, ina vitu vyake hawaendani. Nanga ni mtu fulani mwenye vibweka vingi vingi jamani. Nongwa hukuda ndo zake, walibia madili wenzake, anapenda sifa ndo kawaida yake, kaa naye karibu one balaa lake. Oh, anaitwa Nanga huyo, unafiki kitengo chake, umbe ya tabia yake.
Eh. Itakuwa umeme kaka. Umeme umekatika. Umeme umekata. Ah. Mteja leo kashisha.
Oa. Hebu njoo hapa.
Eh? Eh.
Ule si umeme ule unawaka ule.
Eh.
Sasa inakuwaje sasa? Wako vipi hapo?
Itakuwa luku. Luku baba.
Weka sasa endelee kuninyoa.
Oh no. Ah. Wewe ndio mteja wangu wa kwanza. Ndio kwanza kichwa cha kwanza. Kwa sina hela yoyote. Lakini ungeenda kunyoa hata pale. Pale kuna saluni nyingine pale. Ah, hapa unakuma.
Sasa uje kuninyoa.
Haya, naenda kwa wakala. Kwa wakala naenda. Dakika 3. Ah, unaenda ndani? Ah, kazi ndani.
Nanga ni mtu fulani, ina vitu vyake hawaendani.
Ah. Ah. Ah.
Pablo.
Eh?
Vipi mbona nyoi?
Ah, ah. Ulisema ni kipara eh? Na black. Ah, si. Ah. Hii itakuwa kote. Itakuwa kote sasa hivi.
Bro, inaonekana ni msumbufu sana.
Kote? Kote.
Hii sasa hii kote.
Ah, na hapa umeme ukikatikaga hapa. Ah, saa 6 usiku, saa 7. Tungefanya kesho tu kaka.
Wasiwaze bro. Mimi nasubiri hapa hapa.
Oh no. Hapa hapa.
Hapa.
Ah. Ona, au nikuelekeze sehemu ambapo kuna generator. Basi, subiri.
Anapenda sifa ndo kawaida yake. Anaitwa Nanga, unafiki kitengo chake, umbe ya tabia yake.
Ah, Anko Musa.
Kama Safi kabisa.
Kama kawaida. Vipi mzee?
Safi.
Kitanda iko hapo.
Vipi ushaingia?
Eh?
Ushaingia?
Wapi?
Ah, bwana eh. Kwani mtaani hujui kama tukio gani?
Ah. Kwani mida ya kuzika tayari?
Ah, muda bado, lakini sasa tukisogea pale inakuwa ni vizuri zaidi kwa sababu mazishi ni kuhudhuria pale. Ehe, ukihudhuria pale hata ukibaibai time pale kidogo alafu ukitoroka ukija hivi unaonekana umezika.
Kweli eh? Hapo umeongea kitu rafiki yangu. Fanya basi poa, achana twenzetu.
Muhimu sana mwanangu. Mzee bwana mzee wetu yule, umeona?
Alafu mzee alikuwa poa kweli rafiki yangu, yani alikuwa poa kweli.
Unajua katika wazee ambao wanaweza kuchanganyika na vijana ni yule.
Na sio kuchanganyika tu, hata mazungumzo yao pia ni mazuri. Kwa sababu unajua kuna mzee ukiongea naye unaboeka, lakini yule mzee ukikaa ukaongea naye unapata raha, unapata ile namna kabisa kusema hawa wazee waliishi. Hivi wewe umesikia taarifa kamili kabisa za hili jambo?
Hapana, mimi nime
Wanasemaje? Huyu mzee kumbe kauliwa na mtoto wake. Ana mtoto wake alikuwa South. Ndio huyo alomuua.
Nanga.
Mwanae mwenyewe wa kumzaa ametoka South Africa amekuja amemuua.
Sasa imekuwaje yule mzee mbona mwema sana? Kwa sababu
unafikiri kwa nini kama sio mali?
Nyinyi vyema vidumu nini?
Sasa unafikiri tofauti na mali hapo kuna kwa nini? Yule mzee ana vibanda banda. Tofauti na hapo nafikiri itakuwa nini? Mali. Yaani mpaka kuna muda unasema kabisa, jamani watu wengine wanazaliwa wengine da. Yaani sijajisikia hata vizuri rafiki yangu.
Watu wema wadumu.
Watu wema wadumu kaka.
Unajua nini? Tatizo ile mzee Mduanzi.
Hapa tunamzungumza marehemu.
Huyo huyo mzee Mduanzi. Mimi ndio mwanae. Mimi ndio mwanae niliokuwa Sauzi. Huko Sauzi mimi nimepata shida. Nimewekwa ngome. Nampigia mzee anielekeze basi hata nisevu hakutaka. Nimerudi Bongo. Nigia hata nyumba moja basi, at least hata niwe nachukua kodi naishi na maisha yanaenda. Mzee hiyo yote hakutaka. Kwa hiyo nimeamua kumnyonga tu. Nimemuua. Nimemuua, nimiliki nyumba zote mimi.
Oh no!
Na kamata sasa hivi mali kodi zote nimechukua mimi. Mimi ndo mwanae wa pekee niliokuwa Sauzi.
Wewe upo?
Sio tungeongozana.
Ah, wewe nakuacha mteja hapo ndio tulia.
Ango. So tuongozana wote msibani?
Malizana naye.
Pablo.
Kaka wa Sauzi.
Njoo. Njoo.
Nipo.
Njoo. Na wembe hapa. Hii ni kwa chepia chepia SK skanka. Unajua skanka? Unachepa chepa unavuta. Kwa hiyo inafaa kuni nyoa. Nyoa kipara hii nikamzike babangu.
Oh no. Sawa. Kwa hiki nanyoa.
Unafiki kitengo chake, umbe ya tabia yake, kuharibia wenzake, hiyo ndo michongo yake. Huyo sasa ndo nanga, aishi wivi mbwanga, anapenda sifa ndo kawaida yake. Anaitwa Nanga, unafiki kitengo chake, umbe ya tabia yake, kuharibia wenzake. Anaitwa Nanga huyo sasa ndo